Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba hivi ndivyo jinsi Rais Mwinjilisti wa Kenya alivyokosana na makanisa. Imani ya Kristo ya William Ruto imekuwa ni msingi wa maisha yake binafsi na safari yake ya kisiasa. William Ruto ambaye alikuwa rais wa Kenya miaka miwili iliyopita akipata kura nyingi za Wakristo, ameonekana kushushwa na kugundua kuwa katika miezi michache iliyopita kiongozi wa makanisa ya imani zote wanapoteza imani naye, wakimfananisha kama ni mtoza ushuru fisadi aliyeandikwa katika Biblia. Wanasema katika kuelekea ushindi wake, baadhi ya wafuasi wake wa kiinjilisti tiifu walimuita Daudi, jina la mvulana mchungaji katika Biblia ambaye aliibuka kuwa mfalme. Upinzani ulikuwa umembatiza naibu Yesu, wakimtuhumu kutumia Ukristo kupata mtaji wa kisiasa alipokuwa akihudhuria ibada makanisani kuanzia kwenye umati wa Kikatoliki hadi mkusanyiko wa madhehebu yasiyojulikana. Alivalia mavazi ambayo yanaendana na dini husika kimpangilio, nyakati fulani akipiga magoti katika dua pamoja na mara kwa mara akibubujikwa na machozi ibadani. Baadaye alimtukuza Mungu kwa mafanikio yake katika uchaguzi na akaendeleza utaratibu huu wa kuzunguka nchi nzima ili kuhudhuria makanisa tofauti tofauti kila Jumapili. Katika kufuatia upinzani mkubwa kufuatia nyongeza ya kodi iliyowekwa na serikali yake, yanakwambia rais huyo mwenye umri wa miaka 57 alipatiwa jina jipya la utani Zakayo, ambalo ni Kiswahili cha Zakayo, mtoza ushuru tajiri na asiyependwa na watu wa Yeriko, ambaye wanamtaja katika Biblia. Rais amekuwa akisisitiza kuwa ikiwa watu wanataka huduma bora za umma na kupunguzwa kwa mzigo wa deni la nchi, lazima walipe kodi. Kwa muda wa miaka miwili iliyopita, kodi ambayo imekatwa kwenye mishahara imepanda, ushuru wa mauzo ya mafuta na umeongezeka maradufu, na watu pia wanalipa ushuru mmoja mpya wa nyumba pamoja na ushuru wa bima ya afya ambayo bado haijafaidi Wakenya wengi. Wakati maandamano makubwa ya kupinga ushuru yalipozuka mwezi Juni yakiongozwa na vijana, pia walitoa angalizo kwa makanisa kwa kuwa karibu sana na mwanasiasa huyo. Hasira zao zililazimu serikali kukatisha mswada tata wa fedha ambao ulikuwa umejumuisha nyongeza zaidi ya ushuru, na iliamsha makanisa ambayo makasisi walianza kumkosoa Ruto pamoja na sera zake waziwazi. Wanasema haya pia yalikuwa ni maendeleo makubwa, kwani uchumi ambao unatokana na imani ni biashara kubwa katika nchi ambayo zaidi ya 80% ya watu ni Wakristo, na dini ambayo inayoweza kufanya harambee ya uchangishaji pamoja na pesa kwa kutumia mwanasiasa sahihi inaweza kubahatika. Mwezi uliopita, Teresia Williams, mwanzilishi wa kanisa la Faithless katika mji mkuu Nairobi, ambako Rais Ruto naye amekuwa akiabudu mara kwa mara, alipendekeza kuwa ni mfalme wao Daudi alikuwa akirejea shambani ambako ufugaji wa kondoo ulifanyika. Kama ni mpiga kura ni naibu, alisema katika madhabahu yake. Mhubiri mwingine wa Kasisi Tony Kiama wa kanisa la River of God anasema kwamba yalisambaa hivi karibuni baada ya kuitaka serikali ya Ruto kuwa haitumii kusudi la Mungu bali ni uovu, akitaja kwamba mauaji wakati wa maandamano ya hivi karibuni yalipanda kwa gharama ya maisha pamoja na rushwa. Ukosoaji mkali zaidi ulikuwa ni kauli ya wiki iliyopita kutoka kwa maaskofu wa Kikatoliki ambao wana uzito zaidi kwa sababu ya heshima pamoja na ushawishi wao nchini Kenya. Walishutumu serikali ya Ruto kwa kuendeleza utamaduni wa uongo, wakitaja ahadi ambazo hazijatekelezwa wakati wa kampeni. Kimsingi inaonekana kwamba ukweli haupo, na kama upo ni kile tu ambacho serikali inasema kwamba mkutano wa maaskofu wa Kikatoliki wa Kenya anakwambia ulisema pia ukipinga ufisadi, ulafi na kutozwa ushuru kupita kiasi, ukiutaja kudumaza uchumi. Askofu mmoja alitaja Kenya kuwa ni nchi ya Orange ambapo upinzani ulikabiliwa na vitisho, utekaji nyara pamoja na mauaji.
Wanasema hii ilikuwa ni rejea ya watu takriban 60 waliokufa, wengine 1300 waliokatwakatwa wakati wa maandamano ya kupinga ushuru. Watu wengi wengine 74 wametekwa nyara na 26 wameripotiwa kutoweka katika muda wa miezi mitano iliyopita, kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya. Kauli hiyo kali ya maaskofu ilifuatiwa kwa kukataliwa kwa kanisa kwa mchango wa takriban dola 40,000 ambayo ilitolewa na Ruto alipohudhuria kanisa Katoliki la Soweto katika jiji la Nairobi Jumapili iliyopita, huku askofu mkuu wa Nairobi akitaja masuala ya kimaadili pamoja na hitaji la kulinda kanisa lisitumike kwa madhumuni ya kisiasa. Wakristo wengi wa Kenya ni Wakatoliki, watu takribani milioni 10 au 20% ya watu wote, anakuambia kulingana na takwimu za serikali. Wakristo wengi ni wa makanisa mbalimbali ya kiinjilisti pamoja na madhehebu mengine, ikiwa ni pamoja na kanisa la Anglikana la Kenya na kanisa la Pentekoste. Kwa ushawishi wa kanisa Katoliki nchini Kenya unazidi, anakuambia waumini wake kutokana na uwekezaji wake mkubwa katika elimu, huduma za afya pamoja na programu nyingine za kijamii. Pia limekasirishwa na mabadiliko pamoja na mkanganyiko katika mpango mpya wa bima ya afya ya jamii, huku serikali ikidaiwa mamilioni ya dola pamoja na hospitali za kidini. Tathmini ya maaskofu kwa uwazi kuhusu hali ya taifa imekumbusha Wakenya jukumu la viongozi wa makanisa ambayo yamepandikiza kurejea kwa demokrasia ya vyama vingi miaka ya 90. Makasisi shupavu kama vile Ndingi Mwana pamoja na Nzeki wa kanisa Katoliki, Alexander Muge, Henry Kulu pamoja na David Gita wa kanisa la Kianglikana pamoja na Timo Lingoya wa kanisa la Pentekoste walipinga bila woga kabisa utawala na uwajibikaji na ukandamizwaji wa chama kimoja cha rais wa wakati huo Daniel Arap Moi. Lakini wachambuzi wanasema kwamba chini ya uwarithi wa Moi, Mwai Kibaki pamoja na Uhuru Kenyatta, wote wa Katoliki, makasisi walipoteza sauti zao. Chini ya Rais William Ruto mambo yanazidi kuwa ni mabaya zaidi, kwa sababu washiriki muhimu wa kanisa wanaonekana kuingizwa katika chumba cha kulia chakula. Mwandishi wa habari mkongwe Macharia Gaicho aliandika katika gazeti la Daily Nation of Kenya wiki hii, akimaanisha kwamba makanisa yalihongwa ili kunyamaza. Msimamo wa maaskofu wa Kikatoliki umepata uungwaji mkono wa madhehebu mengine pamoja na wahubiri wa Kiislamu, licha ya uungwaji mkono ambao umeenea wa kidini ambao Ruto aliufurahia hapo awali kwa msimamo wake mkali kuhusu haki za mashoga pamoja na maoni yake ya kifahidhina kuhusu uvuaji mimba. Taarifa ya pamoja, baadhi ya viongozi wa Kipentekoste pamoja na makanisa ambayo yamepongeza maaskofu kwa ushujaa wao, pia kwa kufanya jambo ambalo halikudhaniwa, hasa kwa kukataa pesa za Ruto. Mkuu wa kanisa la Anglikana nchini Kenya, Askofu Jackson Ole Sapit, ambaye aliongoza maombi ya kitaifa siku ambayo Ruto alitangazwa kuwa ni mshindi wa kinyang'anyiro cha urais, aliungana na maaskofu wa Kikatoliki kulaani kile ambacho amekitaja kuwa ni kukithiri kwa utawala mbovu, kutokujali na ukiukaji mkubwa wa haki. Katikati hayo wanakuambia kwamba hatupaswi kukunja mikono tu na kuomba miujiza, Ole Sapit alisema, akiongeza kuwa maaskofu wa Kikatoliki walionyesha hisia za Wakenya wengi. Amesema kwamba kasisi ya Baptisti Daniel Wambua aliongeza kuwa viongozi wa kidini sasa wameazimia kukomesha uhusiano pamoja na miamala ya fedha na serikali. Lakini wadadisi wanasema kwamba Ruto, ambaye mara kwa mara hutumia maandiko kujibu wakosoaji, anafaa kuwa makini na makabiliano ya moja kwa moja, kwani hata makanisa madogo yanaweza kuwa na maelfu ya wafuasi ambao wanaweza kuathiri vibaya azma yake ya kuchaguliwa tena. Rais tayari anakabiliwa na uasi katika sehemu za ngome zake za kisiasa za mwaka wa 2022 baada ya kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mwezi uliopita. Umetofautiana kuhusu namna ya maandamano ya kupinga ushuru ambayo yaliendeshwa, ambayo yametikisa utawala wa Ruto.
Na mshirika wa karibu kabisa wa rais, mbunge Oscar Sudi, aliandika katika ukurasa wa mtandao wa X, alikiri kuwa wamekosea na wakiomba msamaha maaskofu wa Kikatoliki kwa niaba ya serikali. Ruto mwenyewe tangu wakati huo ameonekana kulegeza jibu lake kwa ukosoaji ambao unazidi kuongezeka, akisema kwamba amewasikiliza viongozi wa kidini na yuko tayari kushirikiana nao. Tumefanya maendeleo yasiyopingika katika nchi yetu. Hata hivyo bado kuna mengi ya kufanya. Lazima tuendelee kufanya kazi pamoja ili kuharakisha utekelezaji wa ahadi zetu za kukabiliana na kuibadilisha Kenya, alichapisha katika mtandao wa X siku ya Alhamisi.